Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na kitu ambacho amekizungumza Harmonize. Harmonize bwana ameamua kuweka vitu bayana, ameamua aweke vitu wazi kuhusiana na baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi katika maisha yake kwa namna moja au nyingine. E bwana, issue ambayo tumeiona bwana ni kwamba Konde ameamua aweke clear situation kwamba rasmi ameamua azungumze kutokana na kwamba alizungumzaga before kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba hivi karibuni akilewa tu basi atatangaza nani anayempenda. And then the next day tukaona akiwa yuko na Malaika, video yakaanza kusambaa akiwa yuko na Malaika katika mikao fulani hivi ya kimahaba, na wadau wakajua kabisa kwamba okay, kama alisema kwamba anataka kumtambulisha anayempenda, basi anayempenda ndo huyu Malaika ambaye ametuonyesha. So wadau wakaripuka, wakupenda hiyo issue, wakaanza kumsema kwamba hatujapenda na nini, mwanamke gani huyo, alishakuzungumzia vibaya, shape yake ni feki na vitu vingine kama hivyo. Sasa ile kumbe ilikuwa ni project ambayo ni video ya wimbo unakwenda kwa jina la Wangu, wimbo ambao upo katika album ya Marioo. Umeona bwana? Kwa hiyo ile ni ngoma ambayo ipo katika album ya Marioo na Harmonize alikuwepo na Malaika kama video vixen. So situation ilikuwa iko hivyo, lakini baada ya hapo ni kwamba ameamua sasa take time azungumze na mashabiki zake kuhusiana na hii issue, ambapo ameelezea wazi kwamba yeye na Malaika ni marafiki na wanasaidiana vitu vya hapa na pale on time, yani akiwa na shida yoyote ile anaweza akamcheki Malaika, Malaika akamsaidia on time kama kitu kiko chini ya uwezo wake. Yeye na Malaika hawadate, kwa hiyo akaamua aweke hilo swala clear kwa mashabiki zake. Sasa baada ya kuweka hiyo issue clear, ameelezea vitu vingi sana na pia vile vile hajapendezwa. Ameelezea kwamba jinsi gani ambavyo hajapendezwa na wadau mbalimbali huko mitandaoni wakiwa wanamsema Malaika kwamba shape yake ni feki na vitu vingine kama hivyo. Amesema kwamba kwa ulimwengu huu wa sasa hivi msiwe mnapenda kuwazungumzia vibaya wanawake ambao wanaamua kwenda kufanya surgery ili mradi tu wajisikie wako comfortable na miili yao. Kwa hiyo issue ya wanawake kufanya surgery sasa hivi ndio new wave, yani ndio kitu ambacho sasa hivi kina trend. Kwa hiyo msiwe mnawatia aibu wanawake wanaofanya surgery, kwa sababu kama mtu hayuko comfortable na baadhi ya maumbile yake, basi ni ruksa kwake yeye kwenda kufanya kile ambacho anaona yeye kiko sawa, yani kwenda kujiadjust na vitu vingine kama hivyo. So Harmonize amesisitiza wadada wengine ambao wanajisikia kwenda kufanya surgery waende wakafanye surgery. Lakini pia vile vile kikubwa zaidi ni kwamba alirudi kwenye point kwamba yeye na Malaika ni marafiki. Hebu msikilize hapa yeye mwenyewe. Amezungumza Kiingereza lakini point ilikuwa ndo hiyo kwamba yeye na Malaika ni marafiki. Kwa hiyo watu wasichukulie hii issue serious sana. Vitu vingine anavyoposti huwaga ni vya masiara, na hata yeye na Malaika hajawahi kusema kwamba ni mpenzi wake, bali tu ni watu wameassume. Kwa hivyo sasa ameamua azungumze rasmi kwamba yeye na Malaika ni marafiki na wala hawadate, yani sio wapenzi. Umeelewa eh? So hivyo ndivyo Konde alivyozungumza. Nataka hapo msikilize mwenyewe. Alikuwa anazungumza Kiingereza kama unavyoelewa siku hizi jamaa kila akitaka kuzungumza anazungumzaga sana Kiingereza, Kiswahili kidogo kwa mbali. Msikilize hapa.
Malaika, she's the most beautiful girls right now in the game. I'm gonna be honest with you. I don't like you guys been saying that we're dating and all that shit. And to be for real, I respect that. Na mnanichukulia serious kwa kila kitu because I'm a serious guy. Just fact. And I respect that. But to be honest, we are not dating. We are friends. Type of friends that if I need anything from her, ipo chini ya uwezo wake, I would just make one call and I'll get it all the time, you know? And I do that either. Feel me? Yeah, so sio kwamba because like
Yeah, so hiyo ndo point. Amesema kwamba yeye ni rafiki wa Malaika, yeye na Malaika ni marafiki na sio wapenzi. Na kuna page zimekuja kuripoti kuhusiana na hicho kitu ambacho Harmonize amekizungumza. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba star wa muziki Harmonize TZ amekanusha story zinazosambaa sasa hivi mitandaoni kwamba yeye yuko kwenye mahusiano na mrembo Malaika Cutie. Amesema kuwa wao ni marafiki wa kushibana. Umeona bwana eh? So hivyo ndivyo situation ilivyo. Na kutokana na statement ambayo Harmonize ameitoa ni kwamba Wadau of course wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiyo issue ambayo yeye amesema kwamba yeye na Malaika ni marafiki tu na wala hawana mahusiano ya kimapenzi kama vile ambavyo watu walivyoelewa. Umeona bwana, kutokana na baadhi ya picha na video ambazo zilisambaa kabla ya project ambayo aliifanya na Marioo kutoka, watu walihisi kwamba hawa ni wapenzi. So comment zimekuwa ni nyingi. Kwa mfano, kuna mtu hapa anaitwa Mbaruku amesema kwamba bwana, kwa huyu amesema kwamba kwa huyu anahangaika na nini? Ameuliza hivyo kwamba kwani huyu anahangaika na nini? Unaojiwa kwa Kiswahili unajibu kwa Kiingereza, unatakiwa ujibu kwa Kiswahili. Ukiruka live unazungumza na Waswahili, ongea Kiswahili. Huu ni ushamba umemjaa bwege huyu. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu mwingine amesema kwamba haya sasa jamaa anajifanya anaongea Kiingereza alafu amesema kwamba she's most beautiful girl in the game. Kiingereza gani hicho? Kwa watu wamekuja kumrekebisha. Kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, hapo sasa, hapo sawa. Lo, ulitaka kutuuzi mashabiki zako. Sisi tunamtaka Kajala. Kwa hiyo kuna wengine hapa, kuna mtu amekuja kucomment kwamba kama Harmonize ameweka wazi kwamba yeye na Malaika si wapenzi, anasema kwamba hapo basi sawa, kwa sababu wao wanayemtaka ni Kajala na sio Malaika. Haya, kwa mtu anasema kwamba huyu jamaa bwana kama mtoto wa kike, Kiingereza muda wote. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba michongo ya kuongea ongea Kiingereza bwana ni mambo ya kike. Kwa mtu anasema kwamba bwana mautamu ya okay. Haya, kwa mtu anasema kwamba bwana naweka okay. Haya, kwa mtu anasema kama una D mbili huwezi elewa. Kwa mtu ameandika hivyo. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana watu wamekushambulia mno kaka, umeamua umkwepe. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba Harmonize huenda akawa ameamua kukanusha issue ya mahusiano kati yake yeye na Malaika kutokana na kwamba wadau walimshambulia mno. Haya, Omi amekuja amecomment amesema bwana peleka bichwa lako huko, tafuta wa kuwadanganya, uwe na mdada amesema kwamba uwe na mdada alafu usifanye naye kweli. Kwanza hata huo urafiki wenyewe kwamba sisi hatuukubali. Unadhani kwamba kuchovya chovya tu ni sifa? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu kusema bwana Kiswahili tafadhali, huku nyuma hatuelewi. Kuna mtu hapa anaitwa Absalom amekuja kucomment hivyo akiwa anasema kwamba Harmonize aongee Kiswahili tafadhali, huku nyuma hawaelewi. Haya, kwa mtu anasema kwamba haya sasa huyu jamaa si angeongea tu Kiswahili, naona na kwamba Kiingereza kinamsumbua. Kwa mtu anasema bwana sema umeona kwamba nyota imekataa, kila mtu amepinga, ndio maana sasa hivi unasema kwamba ni rafiki. Kwa mtu anasema bwana sikiliza wimbo wa okay. Haya, kwa mtu anasema kwamba bwana hata ukimla hakuna shida, kwani yeye ni bikra. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana kwa hiyo Hamo umeshasahau Kiswahili au maana Watanzania si wote tunajua wanaojua Kiingereza. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hakuna mtu ambaye amecomplain sana kuhusiana na issue ya yeye kukanusha tetesi za kwamba Malaika ni rafiki yake, lakini wengine wanasema kwamba ameamua kusema hivyo kutokana na kwamba ameona kabisa kwamba watu wamemshambulia, wamemtalamisha baada ya kutaka kuonyesha kwamba yeye na Malaika kuna kitu kinaendelea. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.